Hizi ndizo siku zako za kushiriki tendo la ndoa kubeba ujauzito, kama unahitaji kupata ujauzito. Haijalishi urefu wa mzunguko wako ni wa siku ngapi, isipokuwa inabidi kutambua jambo hili moja tu kwamba kama leo ni mwezi fulani, je, utaingia period lini ndani ya mwezi unaofuata? Yani mfano leo hii ni mwezi wa saba, yawezekana tayari umeshapata period ama bado haujapata, lakini utaingia period lini mwezi unaofuata, yani mwezi wa nane, ile tarehe ukishaifahamu, alafu anza kuhesabu siku 14 kurudi nyuma, sio tarehe 14, siku 14 kurudi nyuma. Yani ukianzia mfano unategemea kupata period tarehe 20 mwezi wa nane, anza kuhesabu 20 kurudi nyuma, 21, 19 mbili, hivyo mpaka utakapofikisha siku 14. Alafu ile siku ya 14 ndo tunategemea kuwa ovulation day yako ya ule mwezi uliopo. Hivyo itakuwa ni rahisi wewe kupata ujauzito endapo utashiriki katika kile kipindi cha ovulation. Bila shaka nimekusaidia, basi share na mwanamke mwingine ambaye huenda hazijui siku zake za kushika mimba, ndio maana amekuwa akihangaika kila mwezi.